Hello mabibi na mabwana, karibuni tena katika channel yangu hii ya Official Teacher Allen, na mwalimu wenu leo nawaletea somo lingine dogo, lakini ni somo la muhimu na ni kubwa sana katika maisha ya Kiingereza, na somo hili linaitwa Expressing Hope. Hope nadhani watu wengi wanajua ni tumaini au matumaini. Sasa kuna mambo mengi katika ku express hope. So tuangalie what is hope, tuangalie what is kutumaini huko, na tuangalie kwanza tofauti kati ya hope na wish. What is wish and what is hope? Hope ni kitu gani na wish ni kitu gani? Okay, tuanze kuangalia wish. Wish is commonly used in hypothetical or imagined or unreal situation. Hypothetic, imagined or unreal situation. Hypothetic ni kitu cha kufikirika, unafikiria tu ingekuwa hivi, ingekuwa vile, ingekuwa hivi. That is a hypothetic. Imagined pia ni kujengea tu picha fulani kichwani kwako ya kitu fulani. That is imagine. And unreal, nadhani ukisema unreal hicho kitu sio halisia, lakini unakitafakari tu. Hapo ndipo sehemu sahihi ya kutumia wish. Kwa mfano, I wish that you were here, but unfortunately you're not, and I miss you. I wish that you were here, unfortunately you're not, and I miss you. Natamani ungekuwa hapa, kwa bahati mbaya haupo na nimekukosa. Natamani ungekuwa hapa na kwa bahati mbaya haupo, nimekukosa. Angalia anavyosema, unfortunately you're not, haupo. I wish you were here. Ni kitu ambacho unakitafakari tu kichwani, lakini sio vile kilivyo, na unatamani ingekuwa hivyo, lakini sivyo kilivyo. Also, wish can be used in greetings and expression of goodwill. Can be used in greetings and expressions of goodwill. Unaweza kuitumia wish kuelezea kusalimiana au kumtakia mtu jambo jema. Kusalimiana au kumtakia mtu jambo jema. Kwa mfano, I wish you good trip. Nakutakia safari njema. I wish you Merry Christmas. Nakutakia Christmas njema. I wish you happy Eid. Nakutakia Eid yenye furaha. Hiyo pia ni wish. Tuangalie hope. What is hope now? Hope is also used in expression of goodwill, but sometimes grammatically goes different. Hii pia unaweza ukaelezea kumtakia mtu goodwill, lakini grammar inategemea na unaongelea nyakati gani, na ukaangalia hiyo hope kama ina maana ya hiyo hope tumaini likawepo au tumaini lisiwepo. Tuangalie tumaini unavyomtakia mtu katika wakati unaokuja. Kwa mfano, I hope that you have Merry Christmas. I hope that you have Merry Christmas. I hope that you have a nice journey. Natumai utakuwa na Christmas njema. Natumai utakuwa na safari njema. This is sometimes in the future. Hapa hili jambo halijafanyika bado. Kwa hiyo uwezekano wa tumaini langu kutimia upo, kwa sababu jambo lipo mbeleni. Uwezekano wa tumaini langu kutimia upo kwa sababu it is in the future. Lakini pia unaweza ukasema I hope that you had very nice birthday party. I hope that you had very nice birthday party. Natumai ulikuwa na sherehe nzuri ya kuzaliwa. This one is in the past. Hii ni wakati uliopita. Na kwa maana hiyo, haijalishi nimetumai kiasi gani, siwezi kubadilisha the outcome of that birthday party. Siwezi kubadilisha vile hiyo birthday party, hiyo sherehe ya kuzaliwa ilikuwa. Kama ilikuwa hovyo, ishakuwa hovyo tu. Kama ilikuwa mzuri, ilishakuwa mzuri tu. Lakini mimi nampa tu kama kwamba nilitumai ifanyike hivyo. Kwa hiyo in the past hope you can't change the outcome.
The outcome is already determined. Kwa hiyo unaangalia tu kama vitu vilivyo pamoja, umemtakia mtu tumaini zuri kama hilo. Lingine, you can use hope to specify desired outcome of something. You can use it to specify the desired outcome of something. Unaweza kutumia hiyo ukielezea matumaini lako au shauku yako kitu fulani kitokee vile ambavyo wewe unataka, lakini ni yale yale, for past hopes the possibility is closed, is already determined. Lakini for future hopes the outcome is open, kwa sababu una uwezo wa kile ambacho umekitumaini kikatokea mbeleni. Kwa mfano, I hope that you come to my party on Saturday. I hope that you come to my party on Saturday. Natumai utakuja katika sherehe yangu siku ya Jumamosi. Sasa hapo unaweza ukaja na tumaini langu likawa limetimia. That is future possibility. And ingine nasema, I was hoping that you would come to the party. I was hoping that you'd come to the party. Nilikuwa natumai ungekuja kwenye sherehe yangu, hujaja, sijakuona. Ndio maana nimesema nilikuwa natumai ungekuja, haukuja, manake you didn't come. So that was my hope, but you didn't come. Ingine nasema, I had hoped to see you to the party on Saturday. I had hoped to see you to my party on Saturday. I had hoped to see you to my party on Saturday. Nilikuwa natumai kukuona katika sherehe yangu Jumapili. Maanake nini nimesema hivyo? Haukuonekana. Kwa hiyo hiyo pia ni past possibility na ni ngumu sana kubadilisha outcome yake. Tuangalie njia zingine ambazo unaweza kuzitumia kwa express hope. Unaweza kusema I wish, I hope yenyewe, I would like, I really like, etc. Kwa mfano, I wish to have a car. I wish to have Lamborghini. Natamani niwe na gari. Natamani niwe na gari la brand ya Lamborghini. Eh? I really want to have a house. Nataka sana niwe na nyumba. What I want is to have is a trip to Ngorongoro. What I want is a trip to Ngorongoro. Nachokihitaji ni kwenda safari Ngorongoro. Kwa hiyo zipo njia mbalimbali unaweza kuelezea hope. Ni ka topic fupi lakini ka muhimu sana katika maisha ya kila siku ya Kiingereza. Kwa hiyo muwe makini mnapotumia hizi hope. Angalia ni muda gani unaongea, kama ni past, kama ni future, kama ni present, na angalia unavyotumia wish katika mazingira mbalimbali, itakusaidia katika maisha kila siku ya Kiingereza. Ninawapenda sana mimi Teacher Allen kwa sababu naona mnasoma. Kazi yangu haiendi bure, mnasoma na naona namba zinakuwa zinapanda katika Instagram, katika Twitter watu wananifollow, Instagram wananifollow, Facebook wananifollow, YouTube kwenye watu wanasoma, subscribers wanaingia, DM watu wanakuja kunishukuru, wengine wanakuja kuomba msaada zaidi. Kwa hiyo ni jambo mzuri, nimelifanya hili jambo kwa nia njema na naona nia yangu njema inazaa matunda, watu wanapata kusoma na wengine mpaka wananipigia tunafanya mazoezi. Kwa hiyo jambo zuri sana, mnanitia moyo na muendelee kusoma. Asanteni sana kwa kunisikiliza, endelea kunifuata katika social media zangu zote. TikTok Teacher Allen, X Teacher Allen, Facebook Teacher Allen. Ukienda Instagram teacher_Allen, YouTube penyewe ni Official Teacher Allen. Subscribe, usiache kubinya alama ya kengele ili nikiposti somo uletewe taarifa upate kusoma. Na ukitaka kuja ofisini karibu, nipo Conway Hotel Magomeni Kagera. Ni sehemu mzuri sana, mtu yoyote wa level yoyote, chuo chochote anaweza akaja na nikakusikiliza shida yako na nikaitatua. Karibuni sana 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 sana, na Mungu awabariki.